Mtani karibu bwana. Karibu mtani wangu.
Mtani wako nani? Nani mtani wako?
Shida gani ndugu yangu?
Mimi mtani wako tena?
Mbona leo una hasira sana?
Mimi mtani wako. Wajomba zako umewafanya nini wale?
Kwa shida gani?
Wale wajomba zako umewafanya nini?
Sasa sio dogo zangu, yaani sana dogo zangu na wajomba zangu tu ni nachukua kawaida tu.
Mimi unanifahamu vizuri. Wewe tulikuwa tumechukuliana kama mtani wangu, si ndivyo? Huyo na Jennifer, si unamtambua Jennifer?
Eh, ndio nafahamu.
Umemfanya nini? Umemfanya nini nakwambia?
Ah, hamna kitu, hamna kitu.
Jennifer ujuane naye wewe? Jennifer ujuane naye wewe?
Dada. Dada.
Abe.
Nakusalimia.
Maraba mdogo wangu, kwema? Umeamka salama? Salama.
Kuja nisaidie hata kuosha vyombo kidogo.
Ah, mdogo wangu njoo nisaidie. Kuna afadhali hata umerudi maana
Usingizi huo huko shule da tulikuwa tulali ni kusoma tu.
mdogo wangu someni, maisha ndo haya.
Kulala nusu saa.
Ah, suuzaga basi.
Kuja nisaidie hapa kidogo.
Lakini mdogo wangu vipi shule?
Shule tunaendelea vizuri.
Haya mdogo wangu soma, unajua mjomba anakuhangaikia wewe.
Najua hilo dada yangu.
Soma, uje umsaidie.
Sio mjomba tu, nisaidie familia nzima.
Haya, tashukuru. Zaga basi mdogo wangu vyombo haraka haraka hapa tuendege shambani tukachume na nini. Vipi wewe? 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 Wejeni. Makubwa haya tena. We Jeni wewe. Vipi?
Hamna.
Haya kulikoni kutapika huko vipi?
Najisikia tu vibaya.
Kwa hiyo ujisikie vibaya ndio uje utapike?
Nilikuwa najisikia kutapika.
Wewe una mimba wewe?
Hamna, sina mimba dada.
Una mimba wewe? Haya shida nini?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Ujisikie vibaya tu uje utapike hapa?
Nilikuwa najisikia vibaya kutapika, yaani nilikuwa najisikia kutapika.
Una uhakika?
Ndio.
Haya. Au unaumwa?
Nilikuwa tu najisikia vibaya.
Sio niangalie, sina kuuliza unaumwa?
Niko sawa. Niko sawa, nilikuwa tu najisikia vibaya.
Jeni, kama una mimba wewe niambie. Unamjua mjomba wako alivyo eh? Mjomba ni mkali, unamuelewa?
Ndio.
Haya niambie.
Ndio, sina mimba.
Una uhakika una mimba wewe? Kweli una mimba?
Sina.
Mimi na wasiwasi na wewe, utakuwa una mimba ila hutaki kusema. Basi nisubiri mjomba wako aje nimwambie, labda yeye ndio utamwambia. Kama umeshindwa kuniambia mimi, basi msubiri yeye aje ndio utakuja umwambie.
Mami, sina mimba kweli dada nakwambia.
Sasa hamna, wewe umekuja kutapika hapa ili iweje? Lakini mbona sikuelewi? Shika mjomba.
Mara.
Kwa mjomba.
Heri.
Heri.
Sogea. Mbona mnazozana?
Hamna kitu mjomba, nilikuwa namuuliza tu,
Hamna.
Shida nini?
anajisikia vibaya.
Na nimesikia nakwambia si kuna mambo ya kusikiliza. Shida ni nini? Mbona hakusikilizi?
Hamna mjomba, alikuwa anajisikia tu vibaya, si ndio hivyo eh?
Unajisikia vibaya?
Nilikuwa tunajisikia vibaya, siko vizuri.
Wewe si dada yako lakini. Kuna cha kumficha?
Hamna.
Asije akawa anatuchezea mchezo.
Hamna mjomba. Hamna mjomba, hajanificha kitu.
Vyuo vinakaribia kufunguliwa, si ndivyo?
Ndio.
Vyuo vinakaribia kufunguliwa na mimi hapa nipo kwenye harakati. Ada nalipa kwa wakati. Kwa hiyo jitahidi kusoma kwa wakati.
Kwa wakati.
Kwa wakati. Umeona vizuri?
Ndio mjomba.
Sio ukianza kumgombeza dada yako hapa. Mimi walimu wako shuleni
Hamna mjomba, sijamgombeza.
unasoma lakini?
Ndio.
Unasoma?
Ndio.
Kenda shuleni sio uanze kucheza mapiano huko.
Hamna, mchezaji.
Cheza mapiano ya Pididi.
Hamna mchezaji pia.
Si ndio mnacheza na trend nyewe wanachuo?
Hamna.
Sio kama wewe, kwani wewe sio mwanachuo?
Mimi nasoma lakini sichezaji, mimi nasoma.
Uchezage?
Mm.
Hata hizi za Pididi usijui.
Hamna. Sijajua mimi.
Wewe mimi mjomba wako najua. Unanidanganya. Kuna hii nyimbo hii inaitwa Me I don't give password and the key for them. I don't give up on a fuck and not them. Unajui?
Mjomba nawe umo ila.
Eh, ndio nashangaa huyu anasema azijui. Wakati mwanachuo kabisa.
Mimi sijajua kwa nini.
Sawa sawa. Sasa nipelekee nani begi ndani. Lakini jitahidi usome. Sawa sawa. Masuala ya wanaume utaolewa na wasomi, sawa?
Ndio mjomba. Mm.
Eh, utaolewa na wasomi. Sisi unaona tumeshindwa kusoma, tumeoa ambao hawajasoma, si ndio?
Ndio.
Eh, msomi anaoa msomi mwenzake. Wewe ukiwa dokta unamuoa, anakuoa nani?
Ndio mjomba. Dokta mwenzangu.
Profesa. Sawa sawa.
Bora mjomba hata umwambie hivyo, maana mimi hata nyelewagi nikimwambia.
Ndio.
Unaona sasa? Siku nyingine nitakupiga.
Hamna. Hamna mjomba, nitakubali.
Sawa? Eh, kaniingizie begi ndani.
Mjomba.
Kaniingizie begi ndani, alafu wewe utanipatia sigara hapo kwa nani? Kwa Mangi hapo. Sawa sawa?
Mjomba.
Niletee mbili. Eh. Usome sana. Usome. Sio ni hizi za trending za Pididi.
Melissa, ndio tabia gani?
Vipi mzee, unanidai?
Umepita hapa hata salamu unipi. Mimi ni kaka yako kwako.
Una ukubwa gani?
Siku hizi nadharau. Umepata mapembe? Si ndio?
Haujui.
Hivi baba alikwambiaje?
Mambo ya baba achana nayo.
Unasemaje?
Usikia? Wewe vipi mzee, mbona unaletea mapicha picha mazingizongo, mbona sikuelewi?
Kwa mwendo huu nani nataka kuoa?
Utanioa wewe?
Ni kwa mimi.
Eh, kwani wewe si mwanamke?
Kuona nivunjie heshima, si ndio?
Nakuvunjia kwa sababu wewe umetaka nikuvunjie heshima. Sheria.
Umeondoka, dadako hujamsaidia kazi. Unaona? Vyombo vichafu. Hujapiga deki. Alafu mpaka sasa hivi nakuona unapita njiani usipitoka wapi, si kwa bwana zako kule.
Wewe umeshindwa nini kudeki? Umeshindwa nini kuosha vyombo?
Sasa iko hivi, iko hivi. Sitaki maneno mengi. Nenda kaosha vyombo. Nikukute.
Na sioshi. Hata
Kaosha vyombo.
na naondoka.
Nikukute hujaosha vyombo.
Na sioshi.
Mjomba.
Naam.
Kumbe umekaa huko.
Nipo hapa napunga upepo. Unajua?
Mjomba.
Eh.
Naruhusiwa kukaa mjomba?
Kaa tuongee, unahitaji? Sawa sawa.
Mjomba, mimi na maongezi na wewe.
Mhm. Maongezi?
Ndiyo mjomba.
Mm.
Ila maongezi yangu mjomba yanahusu Jenifa.
Jennifer, si huyu mdogo wako?
Huyo mdogo wangu.
Eh. Nimeuza ng'ombe sana nyingi sana kwa kumsomesha.
Hata mimi najua mjomba unauza ng'ombe.
Mm.
Lakini mjomba, Jenifa, hivi amekwambia tatizo alionalo?
Ndio. Mm. Jennifer sijaongea naye. Sijaongea naye natoka juzi hapa nakuta mnarumbana. Sijaongea naye. Kwani kuna shida gani?
Mjomba, Jenifa ana tatizo na mimi nimeona bora nikwambie. Sije ukawa umefika muda unasikia.
Jenifer ana tatizo?
Ndio mjomba.
Jenifer mwanangu?
Wewe ana tatizo na mimi nimeona bora nikwambie.
Ana tatizo gani?
Sije ikafika huko mtaani unasikia sikia mtaani.
Hey, ujue wanakaribia kufungua chuo.
Ndio.
Ana tatizo gani?
Jenifa ana mimba mjomba.
Rudia, sijakusikia vizuri.
Jenifa ana mimba.
Mimba ameitoa wapi? Mimba amepewa na nani? Ameitoa wapi? Humu ndani si tunaishi watatu.
Ndio mjomba.
Wewe ndo umempa mimba sasa.
Sio mimi.
Haya, mimi ndo nimempa mimba. Si wewe hujampa mimba? Mimi ndo nimempa mimba, si ndio?
Sio hata wewe.
Haya, mimba ametoa wapi?
Namuonaga Jenifa ana mazoea na kijana fulani hivi anakujaga.
Hey. Anakujaga wapi? Yaani mimi sitaki kuamini, una uhakika Jenifa ana mimba?
Anakujaga hapa nyumbani. Ndio mjomba, Jenifa ana mimba.
Hey. Hey. Hebu endelea kuniambia, unahisi nini? Unahisi mimba ni ya nani? Na amekwambia mimba ametoa wapi?
Kuna kijana huwa anakujaga mjomba, anakaa pale pale, wanamuita nani yule?
Kijana gani?
Yule wa yule mzee pale mjomba.
Sasa nyie mnataka kunichanganya. Huo muda wote wewe ulikuwa umemfichia siri, si ndio? Ile siku nakuta mnalumbana, huenda mlikuwa mnazungumzia hayo mambo lakini hujaniambia.
Sasa mjomba, ule muda wewe ulikuwa umetoka huko ni mahangaiko yako, nisingeweza.
Sawa, nilikuwa nimetoka, ulitakiwa uniambie. Au ulikuwa hujafahamu? Haya, ni kijana gani ambao unasema amempa mimba?
Yule
Huyo kijana atanilipa ng'ombe zangu zote.
Daniel
Daniel anaitwa Daniel, Daniel gani? Daniel gani?
yule mjomba, kijana yule pale mwembamba mwembamba mrefu.
Daniel.
Eh, huyo huyo.
Ule kijana mtani wangu ule.
Eh, ndio huyo kampa Jenifa mimba.
Eh, huyu anijui. Daniel mwenyewe.
Ndio.
Si ndio maisha Daniel?
Eh, huyo huyo.
Eh. Daniel anijui.
Sasa mjomba, unaenda wapi?
Daniel anakwambia anijui.
Ndio shida sana tena kukaa kumwambia mjomba.
Mmeshindaje? Habari?
Karibu Sofia.
Nipo Angel. Vipi?
Karibu. Safi zae.
Safi, mzima kabisa.
Safi, karibu.
Asante. Jamani, mi namuiba huyu mara moja. Haya.
Hata kiti. Karibu.
Asante.
Twende tutoke pale mara moja. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa, sijui wewe.
Mi si jambo.
Uko mzima kabisa?
Si jambo kabisa.
Za hapa.
Nzuri, tunaendelea hivyo hivyo.
Maendeleo.
Kama unavyoona ndio hivyo tena tunapambana. Karibu.
Vipi wewe na hali yako?
Mi si jambo, naendelea vizuri kabisa.
Unaendelea vizuri wakati kila siku nakuona unaenda kliniki. Una shida gani mwenzangu? Niambie.
Nani kakwambia habari hizo tena?
Hapana, sio kunani kaniambia. Mi siku hizi nakuona kliniki kila Jumatatu ikifika unaenda kliniki. Una shida gani? Mi ni rafiki yako kipenzi, unatakiwa huwa unaniambia kila kitu kinachokusibu. Mi na wewe hatufichani, mi na wewe ni udugu, kufa kuzikana, litakalokupata limenipata na mimi pia. Leo wewe ni wa kunificha mimi, mi rafiki yako kipenzi, wewe unanificha kweli mimi? Naomba uniambie nini kimekusibu? Wewe ni rafiki yangu, yote unayoyapata unakuja kuniambia. Sembuse hili jamani, eh? Au una UTI? Maana kama dawa za UTI na kuelekeza hata mitishamba unatumia, sio lazima uende hospitali, eh? Maana sio hilo ni gonjwa ambalo ni lazima uende hospitali. Kuna kitu unanificha, mi naomba uniambie ni kipi kinachokusibu. Magonjwa sio ya kufichana, unaweza ukakauka ndani ukafia ndani. Nani wakuja kukusaidia kama sio mimi rafiki yako tena jirani yako?
Hebu niambie nini kinachokusibu wewe? Usinifiche, kuwa wazi. Mimi ni ndugu yako, ni dada yako. Ndugu zako huko wako mbali wengine, lakini mimi na wewe naishi na wewe kama ndugu yako. Niambie, wala hata usihuzunike, niambie. Mi nitakupa ushauri. Mara ngapi mimi nakupa ushauri? Naomba uniambie, wala ondoa kabisa wasiwasi, kuwa huru, niambie rafiki yangu. Ndio maana nimeomba tutoke pale tuje tukae huku, nitoke mbali na ndugu zako tuje tukae huku. Naomba uniambie nini kilichokusibu. Kuwa wazi tu, niambie. Usilie, usilie kabisa, nakuomba usilie.
Unaniahidi nikikwambia utamwambia mtu mwingine?
Siwezi kumwambia mtu kabisa, yaani siwezi. Ni mimi na wewe tu wawili. Mara ngapi unaniambia vitu vyako, lakini navitunza. Si vingi tu unaniambia navitunza. Nini maana ya urafiki? Rafiki na ndugu ni kila unachoshare nacho anabaki nacho mwenyewe. Lakini tukiongeza watatu, huo sio urafiki, huo huko ni kunafikiana. Lakini mimi ni rafiki yako, chochote unachopata unakuja kuniambia. Naomba uniambie, wala hata usiogope, niambie rafiki yangu. Naomba uniambie.
Najua hata nashindwa hata nianzie wapi. Sikutegemea kuwa katika hali hii.
Sawa.
Nilikuwa na mahusiano na mtu, lakini sikutegemea kama ana ukimwi.
Kwani kuna mtu yoyote anajua kuhusu hilo tatizo ulilopata?
Sijamwambia mtu yoyote zaidi yako wewe.
Pole sana.
Unafikiri mimi nitaishije kwa hali hii?
Hapana rafiki yangu, mimi nakusihi na ninakuomba sana. Ni wengi sana wameishi kwenye huu ugonjwa, wengi sana, lakini ukipishana nao barabarani hauzanii. Mwangalie John anavyopita barabarani, kwani utajua kama ni mwathirika wa ukimwi?
Yeye ni mwanaume.
Ndiyo, ni mwanaume eh? Yule dokta wa pale, yule dokta wa pale Butimba, kwani unajua ni mwathirika? Yule jirani yetu pale, ni unajua ni mwathirika? Lakini angalia anavyotumia dawa na ni wa kike, mwangalia maisha yake yanavyozidi kwenda.
Unafikiri familia na familia yangu, unafikiri mimi itanichukuliaje?
Hapana, achana na familia yako, jijali kwanza wewe eh? Kwani ukijijali wewe familia yako itawaza, wewe ndio utaitia wasiwasi familia yako. Hebu kunywa dawa, tumia dozi. Wangapi wanatumia dawa lakini wanaishi? Leo wewe tu. Usiwe hivyo rafiki yangu, nakupenda na kuhitaji na ninapenda sana tuwe wote.
Yaani sijamoka hapa. Yeah. Nani ana moshi? Oh, nigee hapo kidogo. Gudi. Show bwana. Wewe sema nini? Si nikutane na bro pale. Lile ni bro langu lile la mambo ya kishi.
Nini tena kaleta damu
Ah, ananiletea mazingzong. Yani pande zangu sielewi nakuaje, alafu naye anakuja ananichanganya kichwa hata simuelewi.
Ungemletea
Watuelekeze kama vipi nini tukamletee tusaidie.
Elekeze kama vipi nini wewe tugee hayo mahela nini kwa zetu kamlukie.
Oya nini? Sema nini? Acheni naye.
Wasema wao baba wameela mazungumzo gani hayo baba?
Achaneni naye tu.
Nini tuelekeze sisi damu zako.
Ah, ana mambo sijui utaolewa na nani. Mimi mwambie atanioa yeye akatangaze huko.
Wewe hapo ikawaje wewe kwa
Nikapita hivi.
Bali hapo ndio hapo.
Mbele za kitu.
Wewe chukua basi. Oya, mbona zimepungua sana fegi ziko wapi?
Kwa nini unajua tena nini mchafu?
Baba hapo
Ah, okay. Subiri subiri au si?
Tulia, tulia, tulia.
Hapo ila imekaaje hapo nini?
Hapa nahisi mazerozero tu, nimeenda kupiga jobu kule. Yaani hawajanilipa, wananiambia kesho. Nimamshia fujo kule, nimevunja vunja kile kitu.
Kumbe sio poa.
Ah, sio poa. Kwa hiyo kazi siendi tena kwa yule mama yule. Siendi tena.
Live.
Kabisa. Bora tu nikae na wanangu kijiweni hapa, au sio?
Bonde tu.
Tumashe tu hapa hapa.
Live. Swali kazi.
Masela. Ngoja hapa nishuke muomo hapa. Okay.
Ndio. Sheria.
Sheria mwanangu Moro.
Umeona? Naomba basi kipenzi rafiki yangu, sawa? Naomba ujitahidi, tumia dawa, sawa? Utaishi tu. Nakupenda, nakutakia maisha mema, sawa? Nakupenda rafiki yangu kipenzi, nyamaza. Nakupenda sana. Haya basi.
Karibu mtani wangu.
Mtani wako nani? Nani mtani wako?
Shida gani ndugu yangu?
Mimi mtani wako tena?
Mbona leo una hasira sana?
Mimi mtani wako. Wajomba zako umewafanya nini wale?
Kwa shida gani?
Wale wajomba zako umewafanya nini?
Sasa sio dogo zangu, yaani kama dogo zangu na wajomba zangu tena nachukua kawaida tu.
Mimi unanifahamu vizuri. Wewe tulikuwa tumechukuliana kama mtani wangu, si ndivyo? Huyo na Jennifer, si unamtambua Jennifer?
Ndio nafahamu.
Umemfanya nini? Umemfanya nini nakwambia?
Ah, hamna kitu, hamna kitu.
Jennifer ujuane naye wewe. Jennifer ujuane naye wewe.
Ah, mtani. Sasa unafika.
Wewe.
Mtani unafika wapi?
Jennifer umjui?
Ah, mtani unafika wapi?
Jennifer umjui?
Unafika wapi mtani wangu?
Huyu jamaa anampa mimba anko wangu.
Subirini kwanza basi, subirini kwanza.
Hebu mwachie kwanza, mwachie kwanza.
Pause, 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 pause.
Subiri, subiri, subiri kwanza mjomba.
Kwani kuna shida gani?
Kuna shida gani?
Huyu amempatia mimba nani mwanangu? Nimeuza ng'ombe za urithi namsomesha. Huyu anampatia mimba. Eh? Nimeuza ng'ombe za mawe.
Ah, hamna si.
Unaelewa? Umempatia mimba, hujampatia mimba?
Ah, mtani si kweli, si kweli.
Kwani ni nani?
Huyu amempatia mimba, huyu ni mhalifu huyu.
Ngoja jamani, ngoja jamani.
Huyu mhalifu. Unisaidie, huyu mhalifu.
Subiri kwanza, wewe subiri.
Subiri kwanza. Unajua haya mambo
Nisaidie nini?
Subiri.
tunayapeleka, unajua hata taratibu
Subiri kwanza,
Nimeuza nikamuua, huyu nilikuwa namchukulia kama mtani wangu.
tunazungumza.
ukitumia jazba haisaidii chochote.
Ukitumia jazba haitasaidia ndugu yangu.
Haya, mnataka nifanyeje sasa?
Haya mambo bora yaongeleke yaishe, sio kufanya hivyo unavyofanya.
Kumbukeni kuna watu, sio wenyewe tumepita hapa tunajiuliza jamani, kulikoni?
Wewe sio kupewa mimba.
Hiyo haijalisha, huoni kama unajaza watu.
Na kujenga watu nijenga watu, wewe wajue amempatia mimba mdogo wa mwanangu.
Hebu haya mambo yanaongeleka. Haya mambo yanaongeleka bwana. Hebu acha hizo.
Fanya hivi mjomba.
Wewe ni kumpatia mimba mwanangu?
Hebu tufanye hivi.
Unajua nimeuza ng'ombe ngapi? 6. Kwa ajili ya kumsomesha. Yupo chuo, anatakiwa kufungua chuo sasa hivi.
Kwani wewe shida? Wewe unajua kabisa ni mwanafunzi yule ndugu yangu.
Na tunataka aseme hapa atoe hukumu.
Hivi. Wewe Tony, ina maana hukuona wanawake wengine wote mpaka mwanafunzi. Kweli jamani?
Na wanawake mtaani hapo wengi.
Au mnipe namba ya polisi niwapigie polisi wamkamate huyu.
Ndugu yangu umeathiri.
Wakuchukue polisi, si ndio? Au yule mtoto umtoe umle mbichi kabisa. Kile kiumbe ambacho kiko tumboni ukitafune. Mimi si ndio msimamizi sasa mwenyewe?
Sasa maneno gani haya wangu?
Mjomba, mimi ni kuombe. Kwa sababu yani ukiangalia watu wanapita barabarani hivi, watu wanaona mpaka sasa
Toka.
Anko samahani
tunapita ina tukaangalia tukasema jamani,
Anko nini?
anko.
Wewe nimsikilize huyu.
naomba msamee.
Lakini Tony umekosea.
Msamee.
Wewe naye kwa nini utembee na wanafunzi?
Lakini umekosea ndugu yangu, kwani utembee na mwanafunzi na
Kwani mbona
Namsamehe
wewe?
wanawake wengi tu wanawake wengine?
vipi? Namsamehe vipi? Wewe unaweza haya, nikimsamehe mimba itayeyuka itatoka.
Basi.
Si ndivyo? Nikimsamehe mimba itayeyuka itatoka, si ndio?
Anko.
Sasa nasemaje? Sawa sawa.
Anko, naomba nisikize, naomba nisikilize anko wangu.
Ngoja nisitumie
Hebu msikilize kwanza tusikie anasemaje.
Naomba nisikilize. Unajua ni shetani nipitia tu anko wangu.
Shetani.
mwanzoni usemaje?
Lakini samahani sana. Yaani mimi niko tayari kumuoa. Niko tayari kumuoa.
Sasa utaoa mwanafunzi jamani.
Utamuoaje na wakati mimi nimeuza ng'ombe zangu? Mimi hata kama ni mwanafunzi anipe ng'ombe zangu. Nimeuza ng'ombe za urithi.
Anko wangu, hata Biblia imeandika samehe 7 mara 70.
Samehe mara 70 ile mimba itatoka.
Lakini kitu kingine Tony, utakuwa unakifanya sio unakijua kabisa kwamba yule ni mwanafunzi. Na madhara ya ngono zembe ndo kama hayo.
Anazijua nimeuza.
Haya, unafanyeje?
Nimemwambia nimeuza ng'ombe 6. Hawezi kumuoa bila kunipa ng'ombe zangu.
Unajua vijana sijui wanakuagaje yani. Yaani wanakaa mtaani hawaeleweki eleweki. Huyu mbona na
Asiponipa ng'ombe zangu natia polisi. Wanamkamata, Aende miaka 30, si unaijua?
Mtani jamani, mtani.
5 mara 6.
Mtani.
5 mara 6.
Unafikia wapi huko mtani?
5 mara 6.
Sawa, ni 30.
Ehe, miaka 30 jela.
Sasa sifikie huko.
Nipe ng'ombe, nipe hela ya ng'ombe zangu au nipe ng'ombe zangu 6. Unaelewa vizuri?
Mtani.
Mimi naondoka. Mshauri huyu jamaa yenu. Huyu ndugu yenu mshauri alikuwa ni mtani wangu, lakini sasa hivi simjui wala simtambui kama ndugu yangu wala simtambui kama jirani yangu. Ninachohitaji aniletee ng'ombe zangu 6 pale nyumbani, basi biashara imeisha, nimpatie mtoto wake na mke wake waishi wote. Na mimi sitaki, naenda kunywa pombe, nikirudi hapa atanitambua na nitakuja na mbwa wangu yule anijui vizuri yule.
Watakuua siku moja. Eh. Yaani kama tusingepita hapa leo, wewe leo ulikuwa sio mwenzetu kabisa.
Wewe mwenyewe umeona mzee alivyokuwa na hasira.
Na ana hasira kweli yule mzee. Eh. Au mambo mengine mnajitakiaga wenyewe.
Najua nimekosea.
Sasa ndio utoke na mwanafunzi ndugu yangu.
Cha kufanya kamtafute yule mzee ujue unaongea naye vipi au mambo yaishi. Maana tofauti na hapo miaka 30 inakuhusu.
Inakuhusu jela wewe.
Wewe fanya kwa kuwa ni mtani wako, mtafute, mtajua mnaongea vipi.
Sawa, nitafanya hivyo.
Haina shida. Huo msala umalize.
Yaani unajua vitu vingine
Maana tofauti na hapo utapelekwa jela bure. Kazi hiyo unayo.